DJ D OMMY, mambo vipi bro?
Naam, fresh sana.
Karibu sana Mwanza.
Nashukuru sana ise.
By the way, poleni sana kwanza na msiba.
Nashukuru sana ise.
Ndio. Hebu niambie kwanza vibe la Mwanza leo Club Elevate limekaaje?
Vibe Club Elevate inakuwaga always lit, yani. Noma on fire, watu wana vibe, watu wanajua nyimbo, Mwanza watu wanajua ngoma sana, yani sana.
Sasa.
Na yani ukiwepo Dar hauna tofauti na ukiwa Mwanza. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Yeah.
Na ni vitu gani ambavyo unavizingatia sana? Yaani ukitaka kufanya kazi na mtu, ni vitu gani ambavyo unavizingatia?
Cha kwanza mimi nazingatia sehemu, energy ya wale watu, lakini pia sound. Kwa sababu sound ikiwa nzuri ndo watu wanafurahi na kuenjoy.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, lakini umekuwa wewe ni miongoni mwa madj ambao wanafanya vizuri sana kucheza na wasanii au yani ile vibe ya watu. Huwa ni kabla hujafanya kazi kuna kitu unafanya rehearsal, unakutana na yule labda msanii unazungumza naye au inakuwaje?
Kwa mfano kama mimi na Alikiba, inawezekana huu ni mwaka wa 5 au wa 6 au hata wa 7 tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tuna chemistry.
Okay.
Na kabla tujafanya pale lazima tufanye mazoezi. Kwa mfano show kama hii tumerehearse almost kama wiki na nusu wiki mbili.
Okay.
Kwa hiyo najua kama akitoka hapa anaenda hapa, au akiwa hivi natakiwa mimi niongee, akiwa hivi anatakiwa apumzike, yale maji kidogo, mimi naenda nao.
Okay.
Kwa hiyo tuna rehearsal, lakini pia chemistry.
Okay.
Mimi na jamaa tuna chemistry nzuri sana.
Okay. Kwa haraka haraka najua of course inawezekana ni private kidogo.
Yeah.
DJ D OMMY ili aje afanye kazi na wewe, sio chini ya kiasi gani?
Mimi sitaki kuongea. Mtu kama anataka kufanya kazi na mimi, mawasiliano yapo, tunaongea tu.
Au sio? Sawa, tumzungumzie kidogo. Tunafahamu DJ Steve, I mean Steve B amekutoka na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao umewahi kufanya naye kazi. Vitu gani ambavyo unaweza kuvikumbuka ambavyo pengine huenda labda aliwahi kuinspire au kwa namna yoyote ile?
Steve B hakuwa mchoyo. Kwa mfano mimi wakati najiunga Clouds sikuwa na mashine zile, kwa mfano kama unapata gigi nje kwenda kupiga, lakini mashine ambazo nilikuwa nazitumia ilikuwa ni za marehemu DJ Steve B mpaka ambapo nilikuja kununua za kwangu. Lakini pia hakuwa mtu ambaye mchoyo kushare madeni. Bwana anajua hichi anakuelekeza, anafanya hivi anakuelekeza. Alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mtu cool sana. Yani sio mtu ambaye anaweza kugombana naye yani, alikuwa ni mtu cool sana.
Okay. Kuna chochote ambacho unaweza kukienzi labda ambacho yeye aliwahi kukifanya?
Yeah. The way ambavyo yuko cool na kuheshimu kila mtu, hicho ndo kitu ambacho nitakienzi siku zote, na discipline na kila mtu.
Okay.
Yani hicho ndo kitu ambacho nitakikumbuka.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia DJ D OMMY kuna namna labda tutarajie huenda akawa na watu wengi wanamuinspire, I mean anawainspire kwa namna labda ya kufungua college kwa ajili ya kufundisha watu muziki na vitu kama hivyo.
Hizo ni idea ambazo zipo, lakini kwa sasa hivi niliamua kuziacha kwanza. Nimekuwa niko busy. Sitaki mtu aje kwenye college afu amkose DJ D OMMY, kwa sababu mimi ndo nawa inspire, mimi ndo natakiwa niwafundishe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeipa nafasi kwanza, lakini muda ukifika nitafanya. Yeah, lakini nafikiria kufanya workshop.
Okay.
Yeah, siku zinazokuja nitakuja kufanya workshop.
Sawa.
Sababu kuna kitu ambacho watu wanajifunza kwa DJ D OMMY nini, lakini siwezi kuwa na darasa moja kwa moja kwa sababu sina time.
Okay.
Yeah.
Brother, najua umechoka, nikuache ukapumzike. Nakushukuru sana kwa time yako bro.
Nashukuru sana, pia unafanya kazi nzuri mwanangu, noma sana.
Amina bro. Nashukuru sana bro.
Nakuona kwenye Ayo TV, noma sana.
Au sio?
Haina noma, pamoja.
Asante sana bro. Okay, poa poa.
Hai.